Oriati Bim, Mr. Speaker. Na Oriati Bim ni kijana mdogo ambaye anaenda kuchukua kiti ya Senate 2027 Siaya County.
Hawezi.
Na nimeona Mr. Speaker, nimeona mavijana wanamuka Mr. Speaker. Na sisi tulishasema 2027 vijana wanachukua hizo nafasi Mr. Speaker. Kama sijaenda hapo Mr. Speaker, mambo ya gavana wa Meru. Last time tulijaribu sana tukapigania umama. Wakasikia venye tuliongea. Lakini this time tena wakakuja chini ya maji wakatoa huyu mama. So mimi naweza sema tu gavana wa Meru, don't force it. Kama imekuja hivyo wacha tu iende. Juu last time tulipiga tukawakataza, wakakata kusikia. Wakapewa kitu kidogo kidogo, ukatolewa, ukanini, ukapelekwa Senate, ukasucceed. Sasa tena ndio hiyo wamekuja wamekutoa. So nataka kuambia MCAs. MCAs ndio maana mimi Mr. Speaker, mimi siwezi enda kwa hizi kiti ya MCAs. Mimi sio mtu anapenda corruption. Ndio maana nimesema naenda Senate. Watu kama wakina Kawira Mwangaza, mama anasumbuliwa. Mimi kama Oria napigania watu. Hakuna Senate mwenye anaweza impeach mtu yeyote. Then mtu anapata justice. Ndio maana naendea Senate. So Mr. Speaker, ma MCAs wafanyi kazi. Ma MCAs wafanyi kazi. Unapata kazi yao wanakimbilia haraka haraka kuimpeach watu. Wamadimples ako hapa. Hafanyi kazi. Yeye kitu anaweza tisha best ni chapati. Mashini ya chapati Mr. Speaker. Ndio anatisha. Na unapata pesa inatolewa na national government ikikuja kwa county. Huyu jamaa anakula yote na Maslay Queens. Then huyu jamaa amejificha kwa mguu ya Raila na kwa mguu ya Ruto. Two big elephants. So hawezi tolewa. Na unapata mama kama Meru mwenye amekataa mambo ya corruption, mwenye amekataa mambo ya bribe, anaimpeachiwa kwa sababu hawezi ingia kwa mguu ya hao watu. So tunataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tumechoka na mambo ya governorship. Hii mambo ya governorship itolewe, tubaki na wa MPs tu. MCAs pia watoke, Mr. Speaker. MCAs watoke juu hakuna kitu wanafanya. Kikuja pale wa Savana tuko na mwingine, kitu anaweza fanya kubwa ni kukununulia chai ambao.
Haukupiga kura hapa wewe.
So nataka kusema hivi, mimi kama Oriati B, hiyo mambo imefanyika kwa mama Kawira Mwangaza, sisi kama wananchi tumecondemn na tujakubaliana nayo. Na gavana yoyote mwenye atakuja hapo Meru, pia wewe tunataka kuona ni nini unafanya. Kama wewe utakubaliana na kupeana bribe, pia sisi wananchi tutakutoa. Mr. Speaker, nikienda kwa government, hakuna venye Macharia anaweza sema alipatiwa order na nani? Alipatiwa order na nani? Ati asionyeshe mambo za votes na nani? Hii kitu ilikuwa pure indication ya kwamba Raila Amolo Odinga never wanted the presidential, never wanted this seat of president. So therefore, tuache kupimwa. Sisi wananchi tuache kupimwa. This time round hatukuna mtu ataenda maandamano, hakuna. Wewe kama uko ready na kwenda maandamano, enda tu peke yako. This time round mavijana wamekataa, hakuna kwenda maandamano. Hautatumia watoto wa watu kwenda maandamano then wewe unaenda kwa government. Nothing like that. Wewe kama kijana unataka kwenda maandamano, uharibu future yako, sauri yako. Unabaki hapo kwa barabara, mama yako ako huko analia vichungu sana. Au wanasiasa wanango huruma, hawananga. So wewe kama unataka kwenda maandamano, sauri yako. Sauri yako. Na tuache ukabila. Ukabila ni dawa mbaya sana. Ukabila is a bad evil. Ukabila is a Beelzebub. Ukabila ni Beelzebub, Mr. Speaker. Beelzebub ni evil. So Mr. Speaker, mimi nataka kusema I'm coming from Luo Nyanza, Mr. Speaker. Na naona jinsi ndugu yetu anapiga Wakikuyu. Wakikuyu wanalia sana. Hadi kuna mwingine anasema huyu jamaa amefanya anachukia Wajaluo. Gaucho anapiga kabila na kuna mtu anamuuliza.
Order, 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 order.
Jeevanjee sio hapa Jacaranda.
Leta hapa hiyo.
So Mr. Speaker, naenda kwa kitu kingine.
Unaenda kwa kitu kingine ama?
Mr. Speaker, 2027 tumeamua Mr. Speaker Ya kwamba mavijana wamechoka, Mr. Speaker. Hata wewe ni kijana umechoka. Si ndio, Mr. Speaker?
Bwana, hauna kitu ya kusema.
Umechoka. So nasema hivi 2027 mavijana, Mungu ametuma baraka. Mungu ametuma baraka. Mtu mwenye atafanya we kama ni kijana umefika 17 years unaoa, then unalipiwa kila kitu. Peter Salasya is coming.
Huyu hawezi.
Peter Salasya is coming to take this seat of presidential. Asante sana, Mr. Speaker.